Deep things.
Muda mwafaka ndio unaowatofautisha watu
The right time is actually the distinction of people in the kingdom of God.
kwenye ufalme wa Mungu. Ukiwahi kabla ya wakati, umefaulu.
If you come early, before time, you have actually succeeded.
Kwenye ufalme wa Mungu, ukifika mapema kabla ya wakati ulioelekezwa na Mungu, wewe umefaulu.
In the kingdom of God, when you get there early, before the time that God actually directed you, you have actually succeeded.
Sijajua kama unanielewa ninachokisema.
Do you really understand what I'm saying?
Wewe ni mtu uliyefanikiwa unapofika kabla ya wakati aliyosema Mungu,
You're a person who's successful if you come to the time that God actually says.
kwa sababu malaika wa Mungu huwa anasimama na mtu
Because the angel of God stands with a person
anayekuwa tayari wakati mwafaka.
who is always ready in the right time.
Na ndio maana ni muhimu sana kufahamu wakati mwafaka wa kuinuliwa.
And it's actually very important to discern the time that you're supposed to be lifted.
Kwenye kitabu cha Mhubiri
In the book of Ecclesiastes,
sura ya 11 nafikiri, sura ya 3 nafikiri,
chapter 3,
Biblia inazungumza kitu cha ajabu kidogo.
it actually talks a very amazing thing.
Inaeleza kwamba kila jambo kwa majira yake.
It talks about everything has a season.
Kila kitu kina majira yake.
Everything has a season.
Majira ya kupanda.
A season of planting.
Anasema, hebu ni mmoja nisomee ya Kiswahili tafadhali, niko na English hapa.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1.
Mstari wa kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo na majira yake. Okay, iko hapa.
For everything there's a season.
Kwa kila jambo na majira yake.
For everything there's a season.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya jua, chini ya mbingu.
And a time for everything under the sun.
Alafu wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
A time to be born, a time to die, a time to plant, and a time to uproot what has been planted.
So kila kitu kina majira yake.
Everything has a season.
Kwa kuna watu ambao wanakuja kugundua njia
There are people who actually begin to realize when the time has already passed.
wakati muda umepita. Rudisha mstari wa kwanza. Na wakati Biblia inasema kila jambo kwa makusudi yake, kila jambo, anasema kwa kila jambo kuna majira yake.
For everything there is a season.
Kufahamu majira ya jambo lako ni kitu muhimu sana.
Understanding your season is very important.
Unataka kufanya huduma lakini ni majira gani?
You want to do ministry, but what time is it?
Unataka kufanya biashara lakini majira gani?
You want to do business, but what time?
Anasema kwa kila jambo kuna majira yake.
For everything there is a season.
Na wakati, anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
And a time for every purpose under the sun.
Mimi nikwambie jambo, ukishindwa kujua majira ya jambo lako,
Let me tell you something. If you cannot discern seasons in your life, you have failed in a big way.
umeferi kwa kiwango kikubwa. Mungu akikwambia baraka yako iko hapa, ni bora ukawahi kuwepo hapa,
When God tells you your blessing is here, it is better to be there early.
baraka ikakukuta ukiwepo, kuliko baraka ikakuta na haupo,
The blessing can find you when you're already there. In a way that you come and the blessing,
kuliko baraka ikafika na wewe haupo bado.
in a way that the blessing will come and you're not yet there.
Hicho ni kitu cha ajabu sana.
It's a very amazing thing.
Mmoja kati ya kilio kikuu cha dunia leo
One of the major cries of this world, it is people losing their season.
ni watu kupoteza majira yao. Na kuhakikishia ninachokisema, mmoja kati ya kilio cha watu leo, wamepoteza majira yao.
I want to tell you that I'm telling you, one of the things that people cry, they have lost their seasons.
Ukisikia mtu yeyote analalamika, Bwana ameniacha, Bwana amenitupa, sioni utetezi tena,
When you hear anybody is always complaining that the Lord has left them, the Lord has left them, I do not see anything in my life manifesting.
kuna mahali fulani Mungu alitaka awepo kwa majira yale, yeye hakuwepo pale.
There is a place God wanted them to be in a season, and he was not there.
Ngoja nikwambie jambo, hata kama shetani ameyapiga maisha yako,
Let me tell you something. Even if the devil has fought your life, God is actually involved.
Mungu anahusika. Sikiliza nikwambie, Mungu hana surprise, na Mungu anawalinda wenye haki wake.
Let me tell you something. God is not surprised with anything. God actually guards the righteous.
Tunajifunza kupitia maisha ya Ayubu.
We actually learn from the life of Job.
Hatuwezi kuangalia mateso ya Ayubu peke yake bila kuangalia nafasi ya Mungu.
We cannot see the affliction of Job only without seeing the place of God.
Ayubu alikuwa ni mwenye haki wa Mungu, asante.
Job was actually very righteous.
Alikuwa ni mwenye haki wa Mungu.
He was righteous.
Sawa, asante.
Yeah.
Lakini watoto wake walikuwa ni watu wa anasa.
But the children, they were actually people who loved the world.
Shetani aliangalia atapitia wapi akawaona watoto.
The enemy looked for a door and he actually used the children.
Na ndio maana wakati anaenda kwa Yesu akasema, ijapokuwa mtu huyu anakucha, lakini ni kwa sababu ya mali ulizompa, angalia hata watoto Wake.
And when he went to the Lord, he said that you've actually put a hedge around him, but look at the children.
Kila mahali unapoona mtu ameshambuliwa, kuna mlango ulifunguliwa.
Every place you see an attack, there is a door that was opened.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu katika kila jaribu
Because in every trial or temptation, God is actually involved.
Mungu anahusika. Mungu anahusika.
God is involved.
Katika kila hatua Mungu anahusika.
In every step, God is involved.
Hatua ya mwanadamu yeyote yule,
Every step of every human being, God is actually involved.
kuna mahali Mungu anahusika.